Ongeza wajumbe kwa ushirikiano ambao mmeuonyesha siku hizi mbili, moja ya mafunzo, nyingine hii ya kikao chetu. Kikao kimefana vizuri na mmeona namna gani sasa vile zile bodi zinakwenda kufanya kazi yake. Watu wa mikopo, kamati ya usimamizi, nadhani wote sasa tumeelewa nini cha kuingia. Hata tunapozungumzia masuala ya makadi yale unajua, mavitabu yale unafahamu.
Weze kutusaidia kwa sababu hizi SACCOS zilizopo kazini makato yake yanafanywa na hazina, na yakishafanywa na hazina, basi hazina ndio inapeleka kwenye chama. Lakini wanapofanya makato hayo wanayafanya kwa tozo la 2%. Sasa kuna changamoto hapa inayojitokeza kwa sababu yale makato yana akiba za wanachama, yana hisa za wanachama, yana amana za wanachama na mikopo. Nilikuwa na shauri kwamba ifikie mahali walimu wote wa halmashauri ya wilaya Mpwapwa, shule za sekondari na msingi, wajiunge na SACCOS, kwa sababu SACCOS ndio suluhisho la mtaji.
Kwa majina naitwa Lino Harold Serunga, ni afisa ushirika halmashauri ya Mpwapwa. Ni kwamba leo hii tulikuwa na kikao cha bodi ambacho nilialikwa na Mpwapwa Teachers SACCOS, lakini kikao hiki kimetanguliwa na semina kwamba tutaendelea sasa kuwajengea uwezo, kujengea uwezo bodi, kujengea uwezo kamati ya usimamizi, lakini pia kuendelea kutoa elimu pale inapowezekana kwa wanachama wa chama hiki, na hasa swala zima la uhamasishaji, kwa sababu tunasema SACCOS is not a pile of money, SACCOS is all about membership.
Wanaoajiriwa hawa ajira mpya wengi wanakuja hawana kitu. Kwa hiyo tunafikiria kwamba akifika tunampa jiko la gesi lile dogo ili asipate shida ya kupambana na moshi na kitu gani. Yeye kazi yake iwe ni kutafuta chakula na kubandika dakika mbili kupika ili aweze kutimiza majukumu yake. Pia nawaambia wale walimu wenzangu wanaodhalilika, unakuta ana changamoto, anakimbilia kibanda umiza, anakuta asilimia, yani anatakiwa alipe nusu ya fedha aliyoichukua. Nawakaribisha sana SACCOS.
Sisi ni wanachama ambao tumechaguliwa kuwa viongozi mwaka 2020. Kwa hiyo leo tulikuwa na kikao cha bodi ya mikopo pamoja na kamati ya usimamizi kujadili maendeleo ya chama chetu. Chama chetu kinaenda vizuri, nashukuru Mungu kwa sababu ukiangalia ukilinganisha na vyama vingine vimekufa. SACCOS nyingi za vijijini na sehemu zingine zimekufa, lakini tunashukuru Mungu SACCOS yetu bado ina survive, iko vizuri.
Kwa sababu ya maongezeko ya mishahara hamna na nini, basi mtu anatakiwa kurejesha labda 200,000, lakini ukiangalia ile skeli yake haikizi ile rejesho, na anakuwa labda anategemea manyongeza ili aweze kufidia, lakini nyongeza ile inakuwa haipo. Sasa matokeo.